Sifiwe mtu wa Mungu, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa kusikiliza pamoja na kwa kutazama yale yote ambayo mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane anazidi kuonyesha ni namna gani amepakwa mafuta na Bwana, kwa sababu watu wote wanaokanyaga madhabahu hii wanazidi kutendewa. Na kwa kushoto kwangu niko na ndugu yangu hapa ambaye naye alipokanyaga madhabahu ya Bwana hii ya Forward in Faith, naye akatendewa kwa nafasi yake. Niko naye hapa, tutazungumza naye, tutajifunza vitu vingi sana, na hii itakuwa ni zamu yako baada ya kutoka yeye. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Heri Njega.
Unaitwa Heli.
Heri Njega.
Nataka unisimulie tu kwa kifupi, umetokea wapi?
Mimi natokea kijiji cha Katenge.
Unatokea kijiji cha Katenge. Heli, niambie nini kimekutoa Katenge kikakuleta hapa Makambako mpaka kanisa la Forward in Faith?
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, siwe sana.
Kwa majina naitwa Heri Njega, kutokea kijiji cha Katenge.
Umetoka wapi? Kutoka Katenge.
Ndio.
Na hivi sasa watu wa Katenge wanakusikia, na watu wa Makambako na dunia nzima wanakusikia. Wengi huwa wanasema shuhuda hizi zinatengenezwa. Hata ukipita mtaani wanapinga, wanasema wanatengenezwa, wanalipwa. Lakini nikuambie leo, kwa kadiri watakavyozidi kupinga, ndivyo Yesu atatenda mambo makubwa na ya ajabu na yasiyoelezeka.
In accordance to the way they block us, that's the more that Jesus will do things that cannot be explained.
Sema Yesu tenda.
Say, Jesus, do miracles.
Unasikia huyu amelipwa, huyu amefanyaje, lakini nikwambie, kadiri walivyompinga Yesu ndivyo injili yake ilivyoenea.
Let me tell you, in accordance to the way they block Jesus, that's the more it spread the gospel.
Yaani kadiri wanavyopinga watashuhudia wafu wakiinuka hapa.
The more they reject us, they'll see more miracles.
Watashuhudia wafu wakiinuka hapa. Sema power.
Power.
Ehe. Ilikuwaje bwana kutoka Katenge?
Mimi nilikuwa na tatizo la uzazi.
Ulikuwa na tatizo la uzazi, ilikuwaje brother? Usiogope kwenye ushuhuda. Usiwe na shida. Je, kulikuwa na tatizo, ulikuwa una nguvu za kiume? Unasema nilikuwa sina nguvu za kiume. Biblia inasema nao wakamshinda. Yaani maana yake ndio unamshinda.
And they won over him
Ilikuwaje brother?
Ndio, nilikuwa sina nguvu za kiume.
Ehe.
Hapo hata hivyo nimehangaika miaka mingi sana.
Miaka mingapi brother?
for a lot of years.
Miaka 4.
Miaka 4.
For
Oh, pole sana. Ehe, ilikuwaje na tatizo lako lilikuwa ni la muda gani?
Tatizo langu lilikuwa la miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Na kwa saizi hili una miaka mingapi kwani? Umri wako wewe?
Sasa na miaka 28.
Miaka 4. Uligunduaje una tatizo hilo?
Niliona nama unapokutana na mwanamke hawezi kufanya naye kazi kwa muda mrefu.
Inakuwa kwako ni changamoto sana.
Mke wako ulioa mwaka gani?
Mke wa kwanza nilioa 2021.
Akafanyaje?
Tumekaa miezi 4, akatorosha na wazazi wake kwamba mimi siwezi kufanya lolote.
Wazazi wake wakamtorosha, wakasema huwezi kufanya lolote.
Ndio.
Ina maana aliwasimulia wazazi wake kwamba mwenzenu kule nyumbani kimya.
Ndio. Ndio. Yule ina maana yule niliyomuoa 2021. Nilipomwambia bwana mwenzangu na tatizo hili na tatizo la hili na hili, akasema ngoja tuvumilie. Tukavumilia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na watatu, huu wa nne wakaenda kumwambia mama yake kwamba bwana mume wangu 1 2 3 ndani hawezi.
Kwa hiyo nataka kuniambia uvumilivu mama ulimshinda. Akaamua kwenda kusema nyumbani kwamba bwana, mimi mume wangu hamna kitu kabisa, si ndio?
Ndio.
Nikwambie hao wanawake usiwaone wanacheka hivi, usiwaone wana huruma hivi.
Do not see them laughing. Do not see them
Wakikosa hiyo sakramenti mbio.
When they miss that service, they run away.
Kwa hiyo alipomweleza mama yake akamwambia basi kama hawezi lolote basi inabidi uondoke tu uende sehemu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yake amevunja ndoa yako wewe?
Ndio. Ndio.
Akamwambia atoke kwenye ndoa sasa, aende wapi wakati wewe ndo mume wake?
Aliposikia na tatizo hilo ndo akasema bwana wewe nenda kafanye kazi hata za migahawa.
Sasa wewe uliweza kumwambia nani hiyo hali unayopitia brother? Je, kuna kaka yako au baba yako au mama yako ulijaribu kuambia?
Did you share with anyone about the news?
Wazazi niwaambie.
Uliwaambia wakasemaje?
Wakasema mwanangu usijali utapata mwingine. Hakika kila kitu kitanoga.
Na vikao mnavyojadili mkikaa mnajadili tu kuhusiana na tatizo lako la uzazi na si vitu vingine.
Hapana, ina maana tatizo lilikuwa tunajadili sana la kuhusiana na yule kwa nini alitoka.
Okay.
Alitoka alikuwa ameolewa afu ametolewa.
Sawa. Umeshaachana na mke, familia ama wazazi wake ndio wamesababisha ndoa yako ivunjike. Maisha yako yakawaje kuanzia hapo? Hauna mke tena kutokana na changamoto ulionayo. Nini kilifuata?
Ndio mwaka jana mwezi wa 11 nikampata mwingine.
Ukaoa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ulipooa ikawaje?
Nilivyomuoa ikawa vile vile.
Hamna kitu.
Ndio.
Yaani hamna kabisa au angalau?
Kidogo yani.
Yaani kidogo.
Ndio.
Usifanye mchezo ndugu zangu. Yaani hapa tunacheka lakini usifanye mchezo hiyo hali ikikukuta. Ehe. Ikawaje sasa?
Hapa katikati ulipokaa bila mke ulikuwa unahangaika kutafuta mke ama ulikuwa unahangaika kutibu tatizo ulilonalo?
Mimi na maana kwa sababu nilikuwa na imani kwamba hii tatizo lazima nitapona, mimi nikawa nahangaika tu kutafuta mwanamke.
Okay. Kwa ukapata mwanamke mwingine. Na mazingira ya kukutana na mwanamke wako yalikuwaje?
Mimi na maana mimi nilikuwa natoka Tenge na kuja mpaka Majengo, tulikuwa nafanya kazi za usaidia fundi. Kwa bahati mbaya ile mdada tukakutana, alikuwa anauza mgahawa pale Majengo.
Okay.
Kwa hiyo katika kukutana tukazoeana zoeana.
Basi ndo maisha yakaanza na ukafanikiwa kumuoa.
Ndio.
Okay. Naye vipi hukupata wasiwasi kwamba hauko sawa katika swala lako la uzazi? Nini kikatokea? Ukajisemea nini? Na mwanamke wako alijua jambo hili ama hakujua?
Mwanamke alijua.
Na alijua katika mazingira gani ya wewe kumwambia ama kuiona hali yako?
Yeye na maana yeye alijua baada ya kuambiwa, nilimwambia bwana mzee ana tatizo.
Akasemaje? Akasema bwana hiki chakula hakitoshi.
What did the next wife say?
Akasema hakitoshi,
Akasema hakitoshi chakula.
Ndio.
Ukamwambiaje?
Akamwambia sio mbaya, yaani Mungu atajalia.
Ukamwambia bwana vumilia, nivumilie mwenzako. Ehe.
Akasema sawa.
Akasema sawa, akavumilia.
Ndio.
Mpaka leo.
Mpaka sasa hivi.
Uko naye?
Ndio.
Piga kelele kwa ajili ya huyu mwanamke.
For Jesus.
Yes. Amen. Huyo mama ana Mungu. Huyo mama ana Mungu. Ehe, kikatokea nini sasa brother?
Okay, sawa, tumeshaanza maisha ya ndoa sasa, wewe pamoja na mkeo maisha yanaenda, na ulikuwa una changamoto hiyo. Nataka kujua hadi hivi leo hiyo changamoto yako imesuluhishwa vipi na umejuaje kwamba changamoto yako iko sawa mpaka leo umekuja madhabahuni kwa Bwana?
Mwezi wa kwanza kuna kanisa tulikuwa tunaenda kusali.
Ndio.
Tumesali kama mwezi mmoja.
Ehe.
Nikamwelekeza kwamba mzee na tatizo 1 2 3. Akasema sijali atapona. Akaniombea akasema Jumapili uje nikupe mafuta.
Akasema Jumapili uje nikupe mafuta.
Mafuta ya upako.
Mafuta ya upako unapaka wapi?
Unapaka kule kule.
Wewe unapaka kule kule. Da da da. Ukaanza kupaka.
Nikaanza kupaka lakini sikuona dalili yoyote.
Ukapaka ukaona JOGOO hawiki.
Hawiki.
Haya. Ikawaje brother, hebu niambie.
Baada ya Jumapili nyingine ndo nikaenda. Nikamwambia mbona lile tatizo.
Ukaambia mbona bwana JOGOO kule haliwiki.
Ndio. Akasema usijali, kufika Jumapili utakuwa tayari.
Jumapili itakuwa nawika.
Ndio.
Jumapili ilipofika?
Ilipofika lakini hamna kitu.
Hamna kitu.
Ndio. Tumekaa. Mwezi wa tatu tarehe 15.
Ndio.
Nikaanza kuja hapa. Na nilipo kanyaga kwenye madhabahu hii. Ndio nikaambiwa siku ya kwanza Jumapili ya kwanza, nikaambiwa Jumapili ya pili mwezi wa tatu.
Kutoka Katenge na huku Makambako, taarifa za mtumishi wa Mungu huyu ambapo zimekutoa huko Katenge na kuja Makambako, ulizipata katika mazingira gani?
Nilisikia tu kwenye redio.
Ulisikia tu kwenye redio.
Ndio, watu wakishuhudia kwamba natokea miujiza. Kwa na mimi nikasema sio, na mimi kuna siku na Mungu atajalia nitapona.
Okay. Yalivyoanza maombezi, niambie nini kiliendelea kwenye maombezi yako?
Nilipoombewa mara ya kwanza nikaanza kuiona hali narudi. Nikamwambia mbona wewe una hasira sana?
Nikamwambia mbona hasira, nakumbuka.
Na alijuaje kama una hasira? Ulikuwa unaomba mtoto huku umemkasirikia mtumishi?
Hiyo muhimu. Katika
Ulikuwa mkali kwenye madhabahu ya Bwana.
Ukaniombea kwamba ngoja nikuombee usiwe na hasira. Kwa hiyo kutoka siku ile ulivyoniombea, ukanitabiria, akaniambia baada ya siku 14 mke wako atakuwa amepokea ujauzito. Kwa hiyo sasa tayari nashukuru Mungu.
Ujauzito tayari? JOGOO anawika. JOGOO anawika.
Wow. Yesu, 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 Yesu,
Amen.
Amen.
Wale ambao majogoo hayawiki na watangazia yawike kwa jina la Yesu.
Yesu napokea.
Sema power.
Power.
Na leo kilichokuleta kanisani?
Kilichonileta mimi ni kutoa tu shukrani, kutoa hii sadaka kwa mtumishi.
Shukrani yako sadaka ni JOGOO. Umemleta JOGOO alionona kweli kweli. Mazingira kumpata JOGOO huyu yakoje? Umemnunua ama ulikuwa unafuga mwenyewe?
Hizi hapa nafuga tu mwenyewe.
Unafuga mwenyewe. Leo umemtoaje nyumbani? Najua tayari una mke na lazima mshirikishane. Umemtoaje JOGOO nyumbani? Tayari na maombi ya mtumishi ameshajibu kwenye ndoa yako.
Na maana kwanza kabla ya kupata mke wangu ujauzito nikamwambia bwana, mimi ikionekana umepata ujauzito nitachukua kuku wangu JOGOO mmoja nitaenda mpeleke kwa Mkane pale kwa maana ya sadaka.
Okay. Asante sana, ubarikiwe. Tuambie una lipi la kuambia sasa watu ambao wanakutazama na watu ambao wanakusikiliza kuhusiana na hichi ambacho kimetokea kwenye maisha yako?
Nawaambia tu kwa wale wanaonitazama na wanaonisikiliza na wenye matatizo kama mimi wajitahidi tu kufika kwenye madhabahu hii nyuma ya TANESCO, watapona na matatizo yao.
Asante sana mtumishi, ubarikiwe sana.
Amen.
Msalimie sana mke wako, mwambie aje kanisani bana.
Nitamsalimia. Anakujaga mara nyingi, sema leo hajaja kwa sababu anaumwa.
Okay, sawa, ubarikiwe sana mtumishi. Asante.